Kwa sababu mechi ya kwanza walicheza Benjamin Mkapa katika mashindano ya EFL, wakatoka 2-2, kule wakatoka 1-1. Anawaambia Al Ahly pasipo kutumia akili kwamba bahati yao ni kanuni, lakini bila hivyo Al Ahly cha moto angekiona. Angalia maarifa yake alivyokuwa ni madogo, yaani kasahau katika hizi timu ambazo ziko nusu hatua robo finali sasa hivi, timu pekee ambayo imeingia kwenye hatua makundi kwa kanuni ni Simba. Alafu huyu anaikashifu kanuni, alafu anakwenda mbali kudanganya umma eti kwamba dabi ya Afrika sasa hivi Al Ahly na Simba. Kwanza tumweleze tafsiri ya dabi,
Shule juu ya shule.
yaani ni shule juu ya shule. Nimeona watu wengi sana wanampa majina ambayo mimi kama kijana wake hayanipendezi, na ndio maana Kisugu anagombana mpaka na watu wenzake wa Simba.
Tena
Leo hii nimeona interview moja kwenye media moja ambayo yuko hapa hapa anafanya na Mchome, anamwambia yule sawa sawa na kichwa tenge boksi, anamkosea. Na hii kukosea kwake kwa sababu mtu huwezi kukosea heshima kama wewe itakuwa hujavunja heshima. Sijui unanielewa? Mtu huwezi kukosea heshima kama wewe itakuwa hujavunja heshima. Mimi nimesema Mamelodi ni timu pekee nchini South Africa ambayo imepeleka wachezaji 9. Sasa wachezaji 9 si kikosi hicho.
pungufu ya wachezaji wawili.
Azam wanamfunga Tabora, walikuwa wachezaji wangapi? Ligi ya NBC. Wangapi walikuwepo? Mbona kama historia hatuna? Mimi nimezungumza vizuri, nimezungumza football. Nimesema kipropaganda za mdomoni. Yanga na Simba tunaziona nusu finali. Lakini on pitch tunampeleka Mamelodi. Why? Kwa sababu ana investment bora.
Lakini miongoni mwa kauli ambazo Dosa uliwahi kuzungumza na pengine labda nitakuwa nimenakili vizuri kwenye kumbukumbu yangu ni kwamba uliwahi kusema kwamba Young Africans hivi sasa ina kikosi bora, uongozi na namna ambavyo wachezaji wanajituma kusaka matokeo. Vipi kwa Mamelodi? Ni kama unajirudisha nyuma hivi, unajidhoofisha, unajidogosha, kuona kwamba huwezi ukajipapatusha kwake.
Of course Yanga ina kikosi bora. Hatuwezi kukataa hilo. Na si mimi tu. Hadi chama cha mpira Afrika wanajua kwamba Yanga ina kikosi bora. Na ndio maana mpaka sasa top scorer wa Afrika anatokea Yanga.
Vipi ujitoe kwa Mamelodi?
Sijitoi, mpira unahitaji heshima. Nimezungumza vizuri. On paper lazima tumpeleke Mamelodi kwa sababu ametuzidi kila kitu katika uwekezaji. Nimezungumza vizuri sana. On paper tunampeleka nani? Mamelodi. Ngoja nikuulize Jafeti. Ikitokea Yanga anacheza na Ihefu unampa nani ushindi?
Nitasubiri dakika 90.
Yanga anacheza na Azam unampa nani ushindi?
Nitasubiri dakika.
Yanga anacheza na Simba unampa nani ushindi?
Pengine kwa quality ya wachezaji.
Wewe. Wewe Jafeti, wewe. Brother, kikosi bora kinaonekana na kinajulikana. Yaani AF kumfunga Yanga ilikuwa ni kama vile kunguru kumnya binadamu. Ni bahati nasibu. Lakini Yanga na mamlaka ya kumfunga Simba, Yanga na mamlaka ya kumfunga Azam, Yanga na mamlaka ya kuzifunga timu zote hizi za ligi. Na ndio maana mpaka sasa Yanga anaongoza ligi. Sio, unaelewa? Kwa maana hiyo mimi nimekwenda vizuri. Nimesema watu lazima waelewe.
Mbona zingine kutoka nazo drone kama zote tunaweza kuzifunga.
On paper Mamelodi nampa kwa sababu ya kikosi chake, kwa sababu ya uwekezaji wake. Hakuna timu yoyote hapa Afrika ambayo inamzidi Mamelodi kwa uwekezaji zaidi ya Al Ahly tu. Kwa nini usimheshimu?
Anachanganya. Kuna timu katoka naye drone na kuna timu
Nampa Mamelodi nafasi ya kuingia nusu finali kwa sababu ana kikosi bora, na ndio maana nikakurudisha nyuma. Kati ya Simba na Yanga unampa nani nafasi ya kushinda?
Kisugu, mbona unamlea hapo?
Jibu ni rahisi, jibu ni Yanga, kwa sababu Yanga na Simba kwa sasa Yanga na kikosi bora.
Waipanga lini hiyo?
Kisugu, kwenye hilo wewe unaona vipi? Ni kikosi, ni uwekezaji, au muda mwingine bahati ya dakika 90 inaweza ikampa yoyote yule?
Kwanza niwapongeze, wamerudisha mpira kwa kipa mapema. Wamerudisha mpira kwa kipa mapema. Sasa kama mnajua Mamelodi ni bora, wana kikosi bora, Msipeleke timu. Sasa kama unajua mtu ambaye unakwenda kupigana naye humwezi, na unakwenda mtu ambaye kupigana naye ushasema kwamba huyu ni bora kuliko mimi, unachokwenda kukabiliana naye ni nini? Huu ni udhaifu. Hii ni football. Mpira unakwenda kupambana. Na mmeona Watanzania namna ambavyo wapambanaji tulivyokuwa, kuna namna ambavyo tulivyojitolea sisi. Mmeshuhudia ukubwa wa Simba leo. Leo mnashuhudia ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba anakwenda kupambana na yoyote. Ukubwa wa Yanga amerudisha mpira kwa nani? Kwa kipa. Sio Dosa tu. Kaanza kurudisha mpira kwa kipa, mwenyekiti wa vilabu, mwenye bosi wao. Anasema fainali nani na nani? Al Ahly na Mamelodi kwa mujibu wake. Msemaji karudisha mpira kwa kipa. Anasema hapo ulipofika umefika kwa nini? Kwa ofa. Dosa anasema ule bwana uwekezaji wao mkubwa si hatuwawezi.
Dosa anasema vile vile Yanga CAF wanakujua kikosi chao.
Hii shughuli tupeni sisi. Na nimwambie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaposemaga linapofika jambo la kitaifa, sisi wenye zamana ni kweli. Leo mnawaona wenzetu wapambanaji wamerudisha mpira kwa kipa mapema hawa. Sasa tufanye exchange, tupeni sisi Mamelodi, nyinyi chukueni Al Ahly mkaruke nao.
Hawana mamlaka hayo ya kubadilisha.
Waombe, si mwenyekiti wa vilabu yupo apeleke maombi. Bwana, mzigo mkubwa mliweka klabu yangu, mwenyekiti yupo andike barua tu. Injinia akae chini andike barua ya CAF. Jamani, mimi kama mwenyekiti wa vilabu na maombi, mzigo mlompa Yanga mkubwa, fanyeni exchange. Mimi ndio shabiki wa kwanza kumuomba Mamelodi. Ni kweli sio kweli? Mimi video zipo.
Ni kweli umesikitika kumkosa au ndani yake unasema nimepata afueni?
Nimeumia. Nilipima Yanga, niliumia. Nimepima Yanga. Nikasema mzigo ulipewa Yanga mkubwa.
Wangempa nani?
Waswahili wanasema mzigo mzito apewe nani? Mnyamwezi katika mpira wa nchini Simba ambaye kashazoea kuzoea mizigo mizito. Niwaambie wana Simba, hakuna kukata tamaa, tunaingia vitani. Tunakwenda kupambana. Mamelodi kwenye hesabu kwenye Afrika ni wanne. Wenzetu wanaogopa mtu wanne kwa ubora katika bara la Afrika. Sisi tunakwenda kukutana na wa kwanza tukiwa na akili kama tunaweza kuingiza timu.
Yale ni maneno ya uwezo.
Tunaweza kuingiza timu.
Ule ni uwezo wa kuweza.
Mimi niwaambie tu wana Simba. Lakini hapa swali kauli zake, unajua kuna sehemu moja usiache uchafu, unatakiwa usafishe safishe. Kaumuuliza swali huyu ndugu yangu Jafet. Jafet mimi najua kwa sababu ya itifaki kakataa kujibu. Kauliza swali hivi leo kama wanaenda kukutana EF na Yanga nani anafungwa? Na mimi swali ujibu la swali ningemuuliza EF ipi?
Ya mwanzo au hii?
EF hilo nunuliwa na mwanachama wa Yanga, EF ya mwanzo.
Ya mwanzo anapigwa Yanga.
Yaani na mimi ungenijibu hapo ningeweka sawa. Kama EF ile ya mwanzo chochote mimi naweka Yanga atoke, sio EF hii.
Shabadilika. Kuna ujumbe nataka kupeleka kwenye timu yangu. Wewe bwana kanistua. Ali umenistua Ali. Wewe mdogo wangu leo Ali umenistua.
Hii ni vita.
Napeleka pale pale.
Hii ni vita kwenye bara la Afrika. Simba tunaingia vitani kwenda kupambana. Niwaambie wana Simba, tunatakiwa kukata matumaa, tunatakiwa kwenda kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapata nini? Matokeo. Na inshallah niwaambie wana Simba, niwaambie wana Simba, Simba tunakwenda nusu finali mwaka huu. Watake tutakwenda, wasitake tutakwenda.
Na asubuhi uwanja ujao.
Niulize swali kwa Dosa.
Uliza. Au niulize mimi Dosa kashavurugwa.
Wewe ulipo. Sema nazungumza
Dosa, rais wake injinia, msemaji wake amerudisha mpira kwa kipa. Mbabe akabaki Chembela tu.
Huyu namuua mimi.
Dosa, umezungumza, lakini kwenye maoni katika kile unachokitazama si wote wanachokiona. Ndio tofauti wa maono vile yalivyo. Wapo ambao wanasema kwamba uoga wako ndio umaskini wako.